Ikiwa maadhimisho ya wiki ya sheria yanaendelea, Ngasa TV imefika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma na kutembelea banda la mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA na kupata wasaa wa kuzungumza na kamishna msaidizi wa sayansi jinai wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Bwana Ziliwa Peter Machibya, ambaye amezungumzia hali ilivyo kwenye upambanaji wa dawa za kulevya.
Kwa ujumla, hali ya dawa za kulevya nchini imedhibitiwa sana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya. Unaweza kuwa shahidi wewe mwenyewe, umeona kazi tunayoifanya kubwa katika maeneo mbalimbali nchini. Lengo ni kuhakikisha tu kwamba dawa za kulevya haziwafikii wananchi, na ndicho tumeshakifanya kwamba wananchi, hata especially vijana wengi, haziwafikii sasa hivi dawa, kwa sababu tumedhibiti kweli kweli na tunakamata kweli kweli. Na umeshasikia juzi juzi hapa tumekamata takriban tani 3 na kitu, na hiyo ni inaonyesha kwamba udhibiti ni uko wa hali ya juu sana. Huwezi kusema kwa asilimia, lakini ukweli ni kwamba dawa sasa hivi mtaani hazionekani, kwa sababu tumeona hata hali hii inajionyesha kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma kwa waraibu walioathirika na dawa za kulevya. Waraibu wengi sana wameongezeka katika tiba zetu, hii inaonyesha kwamba kule mtaani hali ya dawa haiko. Kuna wengine ambao wanakuja wao wenyewe, kuna wengine wanatokea katika sober houses, yani nyumba za upataji nafuu, wanawakusanya kule, halafu baadaye wanawaleta kwenye maeneo kama yale kwa ajili ya tiba.
Bwana Machibya hakusita kuzungumzia pia ushirikiano wanaopata kutoka kwa wadau pamoja na wananchi mbalimbali katika hatua ya kupambana na udhibiti wa dawa za kulevya.
Kwa ujumla, ushirikiano ni mkubwa sana kutoka kwa wananchi, vyombo vya ulinzi na usalama. Hata wakati tunatangaza au matukio yanayojitokeza au wakati wa operation, tumekuwa tukisema tumeshirikiana sana na vyombo vya ulinzi na usalama kama jeshi la polisi, maabara ya mkemia mkuu wa serikali na wadau wengine ambao wako tayari kushirikiana na sisi. Kwa ujumla, ushirikiano ni mzuri kabisa na ndio maana mafanikio makubwa yameonekana sana.
Aidha, amegusia suala la sheria zinavyofanya kazi endapo mtu akikutwa na hatia ya kukutwa na madawa ya kulevya.
Sheria yetu imeweka magrupu. Kwa mfano tuseme kwa masuala ya bangi, kilo zinazofikia 50 au chini ya hapo ni kifungo cha miaka 30. Yaani inamaanisha bangi au mirungi. Lakini kwa masuala ya dawa za unga kama heroini, kokaini, ili upate miaka 30 ni gramu 200 au kushuka chini. Lakini juu ya hapo nilivyotaja, kwa mfano bangi, juu ya kilo 100 na kwenda juu ni kifungo cha maisha. Juu ya gramu 200 kwenda juu ni kifungo cha maisha pia kwa dawa za heroini na kokaini. Kwa hiyo sheria yetu imeweka makundi ya adhabu.
Vitendo vya baadhi ya watu kutafuta njia mbadala ya utumiaji wa madawa ya kulevya ni kati ya vitu ambavyo kamishna msaidizi kavitolea ufafanuzi.
Ni kweli kwamba udhibiti unapoongezeka sana na watu wanahitaji kuendelea kutumia dawa za kulevya, wanachokifanya ni kuhamia kwenye dawa tiba zenye asili ya kulevya ambazo ni dawa za hospitali. Zinapatikana katika pharmacy, zinapatikana katika hospitali na katika maduka mengine ya dawa. Hivyo wanahamia kule ili kuhakikisha kwamba wanaendeleza uvutaji, utumiaji wa dawa za kulevya. Lakini vivyo hivyo tunafanya udhibiti wa hali ya juu kwa kushirikiana na TMDA, mamlaka iliyoidhinishwa kusimamia haya, na sisi hizi dawa ziko kwenye sheria yetu, hivyo tunashirikiana kikamilifu kuhakikisha kwamba tunadhibiti ipasavyo.
Sambamba na hilo, amegusia baadhi ya sababu ambazo hupelekea baadhi ya waathirika waliopatiwa matibabu kurudi katika matumizi mapya ya madawa ya kulevya.
Hali ya kurudia dawa ile inajitokeza kwa ujumla inajitokeza, na hii ni kutokana na factors nyingi ambazo zinaweza zikasababisha mtu anaweza akapata tiba halafu akarudi akakosa kazi, akawa yani yupo tu kiasi kwamba hao anajiunga na makundi mengine ambayo hayana kazi, yanajihusisha na hiyo na dawa za kulevya. Kwa hiyo kampani yake ikiwa ni ile ile, pia anaweza akajikuta amerudia kwa sababu hajajitenga na yale makundi.
Juliet Yustad, Ngasa TV.